Watazamaji mnanitazama, mi Prophet James Ndayishimiye, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo tutaongelea kuhusu neno kutii. Neno kutii. Je, kati ya wanaume na wanawake ni wakina nani wanatii neno la Mungu? Mnisikilize vizuri kwa makini. Kati ya wanaume na wanawake ni wakina nani wanatii neno la Mungu? Kuna wengine watasema ni wanawake kwa sababu ndio wamejaa ndani ya makanisa, kwa sababu makanisa siku hizi yamejaa wanawake wengi. Na kuna wengine watasema ni wanaume. Lakini mimi naona wanaotii neno la Mungu ni wanaume kuliko wanawake. Mnisikize vizuri kwa makini, kwa sababu tukisoma maandiko ya Biblia na tukiangalia yanayofanyika kuna utofauti sana. Kwa sababu wanaofuata neno, wanaotii neno la Bwana, nimesema ni wanaume, kwa sababu wao ndio wanaonyesha upendo kwa wake zao. Mnisikize vizuri. Lakini ukiangalia wanawake, je, ni wangapi wanaotii waume zao? Kwa sababu kama wewe hutii au humtii mume wako, unawezaje kutii neno la Bwana wakati Bwana humuoni? Unashindwa kumtii mume wako unayemuona, mnayelala chumba kimoja, mnayejifunika shuka moja. Je, utatii neno la Bwana wakati humuoni? Jibu na swali limebaki kwako. Siku hizi wanawake wengi wanalia, wanalalamika eti waume zao hawapendi. Waume zao wanawapenda, ndio maana mume ako na wewe, yeye ndo amekutafuta, hujamtafuta. Tatizo, wanawake wengi wamefuata mafundisho ya Wafarisayo, mafundisho ya uongo. Naomba uchukue kalamu yako, naomba usome Mathayo sura ya 23 mstari wa 16 hadi wa 18, kipindi Yesu aliwatukana Wafarisayo na waandishi. Halafu some kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 9. Uangalie jinsi gani Mafarisayo wanapenda kuingia manyumba ya watu, wanawateka, wanawachukua. Halafu na wanawake wamelemewa na dhambi, wamefuata tamaa zao. Ili watubu dhambi zao, wamefuata tamaa zao. Halafu some kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 12. Halafu some kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 4. Uangalie wanawake wengi wamefuata mafundisho hayo, ndio hao wamejaa. Usiku wa leo Mungu aliye juu mbinguni amenipatia maono kuhusu wanawake na wanaume. Wanawake wengi wanalalamika ya kwamba hawana, yani eti waume zao hawana nguvu. Lakini Mungu aliye juu mbinguni, maono aliyonionyesha niambia ya kwamba wanawake ndio chanzo cha kusababisha waume zao wasiwe na nguvu. Nikamuuliza kwa nini? Eti kwa sababu wanawake hawawaheshimu waume zao, wanawanyanyasa. Eti wamegeuza maandiko, wanahitaji wanaume ndio watii wanawake kuliko wanawake kutii waume zao. Mungu aliye juu mbinguni amesema, we mwanamke unaelia eti mume wako hana nguvu, uanze kumtii na kumsikiliza na kumheshimu, uone kama nguvu hatozipata. Uangalie mume wako na kusema hana nguvu, lakini akitoka hapo akilala na mwanaume na mwanamke mwingine atapata nguvu. Jiulize kwa nini? Kwa sababu yule mwingine anamheshimu, anajua jinsi gani ya kumkaribisha, anamwonyesha jinsi ya kumjali. Unajua wakahaba wa malaya mdomo wao ndio maana wawafunga wanaume, kwa sababu wanajua jinsi gani ya kuongea na wanaume, jinsi gani ya kuwaonyesha kama wanawajali. Na wewe Mwanamke, kuanzia leo mtii mume wako, muheshimu, uone kama atakosa nguvu. Wanaume wengi, ukisikia neno la kuvumilia, sio wanawake wanaovumilia, ni wanaume wanavumilia, kwa sababu umeenda kumchagua, mnaishi naye, halafu unaenda kudharau, unaenda kuvumilia, unaenda kutukwana, wanakutukana na kudharau. Unakutana kuna msemo sasa wanawake wengi wanatumia kwamba wewe hatulingani, hatuendani, watoto hawa sio wa kwako, hawakufanani. Unajua hizo kauli mnazotumia ni kauli nzuri? Sio nzuri. Ni kwa sababu mnafuata mafundisho ya Kifarisayo. Kuna wanawake wengi wengi wanayeharibu ndoa zao. Ndio maana kwenye muajibu wa Biblia, kwa sababu kama wewe ni mwanamke humtii mume wako, unamdharau, ndoa itajengekaje? Nyumba yako itaishije? Unamdharau, humheshimu, unamwita majina tofauti, halafu kesho unaenda kanisani eti unataka kubarikiwa mume bora. Fuata maandiko, msifuate maandiko na mafundisho ya Kifarisayo. Kuna wanaume wengi sasa, ngoja niongee kuhusu wanaume. Kuna wanaume hawana akili, kuna wanaume ni wajinga. Unakuta wanaume wana watoto, lakini akishaoa mwanamke mwingine, yule wa kwanza ameachana na watoto, anasahau, anaenda kulea watoto sio wa kwake, watoto wa mwanaume mwingine. Na wanawake wengi wanatumia msemo ya kwamba ukinipenda mimi na watoto, ukinipenda lazima upende watoto. Je, wanawake je hawezi kupenda mwanaume akiwa na watoto? 90% wanawake wanachukia watoto wa mama wengine, lakini wanapenda wanaume wapende watoto wa baba wengine. Mwanaume kama anafanya mambo kama hayo, anasahau watoto wake, lakini analea watoto wa mwanaume mwingine, huo hana akili, ni punguani, huo ni kichaa. Usije ukatumia gharama nyingi kulea watoto wa baba mwingine wakati na wewe wa kwako nao. Wachukulie kwa pamoja, lea wa kwako na hao watoto wa baba mwingine. Na wewe mama, lazima watoto wako na watoto wengine lazima uwachukue kama watoto wako. Mwache mambo ya upuuzi. Sasa muone ushauri na kutii neno. Naomba uchukue kalamu yako, soma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16, kipindi Mungu alimwambia Adamu na Hawa. Usome tena kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 5. Usome kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi 35. Usome kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Uone ushauri. Ushauri. Uangalie mafundisho. Mwanze kutii, msikimbie kanisani, mjaze makanisa. Eti mnataka kubarikiwa, mnataka mpate waume. Wakati ninyi wenyewe ndio mnawafukuza, ndio mnafukuza baraka zenu kwa sababu hamjali, hamjui jinsi gani ya kutii. Huwezi kusema unamtii Bwana, unamtii Mungu aliye juu mbinguni wakati humuoni. Ule unaoishi naye unashindwa kumtii. Ndio maana Mungu amesema tii wanaume, tii waume zenu, kwa sababu Mungu aliye juu mbinguni ni spiritual. Mume wako ni binadamu kama wewe, unashindwa kumtii mume wako, halafu nasema ya kwamba namtii Bwana. Maneno yaliyoandikwa unayatii? Jibu ni hapana. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni.